Tunaarifiwa kwamba gavana wa kaunti hii ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko amewasili katika makao makuu ya EACC hapa jijini Nairobi. Tunaungana naye ripota wetu Elphas Lagat kujua kwa nini ama ni yapi yanayojiri katika makao makuu hayo. Naona walinda usalama wako nyuma yako na pengine mmezuiwa kufika ndani ya makao makuu hayo ama kitu gani kinaendelea?
Nimrod, kwa sasa ni kwamba Gavana Mike Sonko hajaweza kuwasili hapa katika majengo ya EACC, lakini taswira kama ambavyo viliweza kutaja ni kwamba maafisa wa usalama, polisi ukipenda, ni kwamba wameweza kujaa hapa haswa nje ya majengo ya EACC. Manake dakika chache zilizopita vilipuzi zikiweza kutozwa kwa waandamanaji tu ambao bila shaka wanamuunga mkono Gavana Mike Sonko. Ukiweza kutizama pale, iwapo utaweza kupata ni kwamba ni lori nzima waliojaa maafisa wa usalama ambao wamefika hapa kuhakikisha kwamba iwapo kuna utata na mvutano kufuatia idadi kubwa ya waandamanaji ambao tunakisia labda ni waandamanaji zaidi ya 300 kwamba wataweza kuzuia hali tete kuweza kutoka hapa. Gavana Mike Sonko tu ameweza kuagizwa kuweza kufika katika majengo ya EACC kufuatia madai kwamba alitoa taarifa gushi mwaka wa 2017 mnamo mwezi wa Machi kuhusiana na uwaniaji wake wa kiti ya ugavana katika kaunti ya Nairobi. Ni swala ambalo tu limeweza kusababisha kwamba mwishoni mwa mwezi wa Oktoba Mike Sonko aliweza kuagizwa kufika hapa mbele ya wapelelezi wa EACC kuweza kujieleza na kutoa majibu kuhusiana na madai hayo kwamba alitoa taarifa isiyo ya kweli mwezi wa Machi mwaka 2017. Na utakapoona pande hiyo ni kwamba barabara zote nzima inayoelekea jiji la Nairobi, hiyo ni Kenyatta Avenue, ni kwamba kuna msongamano mkubwa tu wa magari kufuatia kisa hicho baina ya polisi na waandamanaji ambao nimesema idadi kubwa sana, wakiwemo vile wanabodaboda ambao bila shaka wameweza kukita kambi karibu tu na maeneo haya, na kwamba dakika chache zilizopita ni kwamba maafisa wa polisi waliweza kutoza vitoa machozi kwamba kuweza kutoa idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wamefika hapa kuonyesha kumuunga mkono Gavana Mike Sonko. Gavana mwenyewe hajaweza kufika hapa EACC, lakini anatarajiwa kwamba hivi karibuni ataweza kufika hapa ili kujieleza na kutoa maelezo kwa wapelelezi kuhusiana na taarifa hiyo kwamba aliweza kutoa taarifa gushi. Nimrod, ni kwamba si mara ya kwanza Gavana Sonko kuweza kufika mbele ya EACC, hii ikiwa ni mara ya tatu. Mara ya pili ilikuwa mnamo tarehe 3 Septemba kuhusiana na kandarasi ya uzoaji taka katika jiji la Nairobi. Na bila shaka kaunti ya Nairobi imeweza kuzongwa tu na maswala kadha wa kadha. Utakumbuka kwamba tu kwa mwaka mzima Spika Beatrice Elachi pamoja na kiongozi wa wengi Abdi Guyo wameweza kuwa na mvutano mkali sana, haswa punde tu baada ya Beatrice Elachi kurejea ofisini. Awali Gavana Sonko alikuwa mwandani wa karibu sana na Abdi Guyo, lakini kwa sasa tunaona kwamba wawili hao hawasikizani sana, haswa kwa masuala ya kisiasa. Tasubiri tu kuona kwamba iwapo masuala haya yataendelea kutatiza operesheni katika jiji la Nairobi, lakini kwa sasa hali na taswira hapa ni kwamba maafisa wa polisi wako macho kabisa, wako ange, na utakapoona ni kwamba wengi wana vilipuzi vya macho. Iwapo kamera wangu wataweza kuweza kuonyesha pale ni kwamba wote wana silaha na vile vile wana vitoa machozi wakisubiri iwapo waandamanaji wataweza kuzua utata wote hapa katika majengo ya EACC. Kwa sasa tunasubiri tuone hali itakuwaje, Sonko iwapo atafika hapa kujieleza na EACC ikimweleza kwamba iwapo hatafika basi itakuwa ni swala ya makosa ama uhalifu kufuatiana na swala hii yote ya yeye kuagizwa kufika EACC ili kujieleza na masuala haya ambayo nimeweza kutaja, ikiwa ni mara ya tatu Sonko kuweza kuagizwa kufika hapa EACC mwaka huu.